Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Serikali imesema itahakikisha huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zinaendelea kutolewa kwa kiasi kikubwa hapa nchini, ambapo imeendelea kuwajengea uwezo madaktari waliopo kazini ili kuwa bora zaidi katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Hayo imesemwa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Patrobas Katambi, wakati akifungua mkutano wa mwaka wa chama cha madaktari Tanzania kilichofanyika jijini Dodoma.
Lakini pia kuna mafunzo elekezi ambapo yameendelea kutolewa. Natambua sasa kuna mpango wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa ile Samia Mentorship Program ambayo inatolewa, imeendelea kuwa msaada mkubwa na tunahakika kwamba tunapiga hatua kubwa. Lakini mtakumbuka pia ndugu zangu washiriki, huduma za kibingwa na ubingwa ubobevu karibu zaidi zimefikishwa karibu zaidi kwa wananchi, na mtakumbuka kuna ile Samia Scholarship na utaratibu ule wa SET unaendelea kutumika kuweza kuhakikisha haya yote yanafanyika.
Aidha, amesema kupitia bodi ya mikopo serikali imekuwa ikiwapa kipaumbele wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi kwa ngazi ya shahada na stashahada katika vyuo mbalimbali, kwani kupitia bodi ya mikopo fedha hizo zimeongezeka kutoka shilingi bilioni 574 hadi kufikia shilingi bilioni 734 kwa mwaka wa fedha 2024/25 ili kuhakikisha kunakuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta hiyo.
Serikali imeendelea kutoa ufadhili, na ufadhili huu ambao unaosema kwenye mifumo hii ya sekta ya afya, hata kwenye bodi ya mikopo tumeanza kutoa, tunatoa kipaumbele hasa kwa wale wanaosoma sayansi. Na mnafahamu vizuri zaidi, tulikuwa tunatoa fedha kwa ajili ya bodi ya mikopo zaidi ya shilingi bilioni 534. Sasa tumefika bilioni 738 kwa mwaka wa fedha, na kipaumbele ni wale wanaosoma sayansi na mnafahamu. Lakini pia tumeanza kutoa mikopo pia hata kwa wale wanaosomea diploma sasa kwenye level ya sayansi. Tumeendelea kupitia bodi ya mikopo kuanza kutoa. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale maboresho tunayoyakusudia.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewataka wananchi kupuuza dhana potofu juu ya zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura linaloendelea kwenye baadhi ya wilaya za mkoa wa Dodoma kwamba kuna gharama zinazohitajika kufanikisha. Amesema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari ambapo ametoa ufafanuzi juu ya wananchi wenye vitambulisho vya zamani kwamba hawana sababu ya kujiandikisha upya, kwani vitambulisho hivyo ni halali na vinaweza kutumika tena.
Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba uandikishaji wa wapiga kura au uboreshaji taarifa za wapiga kura ni bure. Mwananchi hatakiwi kulipa fedha yoyote katika mchakato huu. Dhana kwamba kuna gharama zinazohusiana na uandikishaji ni dhana ya uongo na zinapaswa kupuuzwa. Pili, vitambulisho vya kupigia kura. Tunatoa ufafanuzi kwamba vitambulisho vilivyotolewa hapo awali ni vitambulisho halali na vinaweza kutumika tena mwaka huu. Hivyo basi, wananchi ambao walikwisha jiandikisha huko nyuma hawapaswi kuhofia kuwa vitambulisho vyao vimekwisha muda wake na hawahitaji kujiandikisha tena ili wapate kadi mpya. Tatu, kuhusu gharama alama za vidole. Ni muhimu kujua kwamba wakishachukuliwa alama za vidole hizo katika uandikishaji wa awali, hivyo hawahitaji kuchukuliwa tena. Alama za vidole zilizochukuliwa nyuma zile zile zitabaki kuwa halali na zitaendelea kutumika.
Hata hivyo, ametoa ufafanuzi pia kuhusu uhusiano kati ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mchakato huu wa uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 unaofanywa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anapata nafasi ya kumchagua diwani, mbunge na rais. Haina uhusiano wa moja kwa moja na uchaguzi wa serikali za mitaa, japo tunajua katika mfumo wa uongozi huu ndio mfumo wa chini wa uongozi kwa nchi yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa una taratibu zake za uandikishaji ambazo zilishatangazwa na waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mzingo Wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa pembejeo Active Bi Mwanahiba Mzee ametoa wito kwa vijana wa mkoa wa Njombe kuchangamkia fursa za mikopo nafuu ya kilimo inayotolewa na mfuko huo. Bi Mwanahiba ametoa rai hiyo wakati wa kikao kilichohudhuriwa na vijana na wanawake wa wilaya ya Njombe, kikao ambacho kimeendeshwa chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya Njombe Kisa Gwakisa. Akizungumza na washiriki wa kikao hicho, Bi Mwanahiba ameeleza kuwa mikopo hiyo inalenga kuwasaidia vijana na wanawake kuanzisha na kuendeleza miradi ya kilimo, ikiwa ni moja ya juhudi za Wizara ya Kilimo katika kuimarisha sekta ya kilimo na kutoa fursa kwa vijana na wanawake kujiajiri kupitia shughuli za kilimo. Ameongeza kuwa vijana wanahitaji kubadili mtazamo wao juu ya kilimo, akibainisha kuwa sekta hii sasa inahitaji ubunifu na teknolojia mpya ili kuongeza uzalishaji na tija.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Rais William Ruto wa Kenya amesema mfumo unaosimamia usalama wa ulimwenguni chini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa unahujumu jitihada za kuimarisha amani kimataifa na ametoa wito wa kufanyika mageuzi mapana. Ruto ametoa matamshi hayo alipohutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linaloendelea mjini New York. Amesema mfumo wa sasa unaolitenga bara la Afrika lenye mataifa 54 ndani ya Baraza la Usalama na ule unaowezesha taifa moja kutumia kura ya turufu kuyapinga maamuzi ya nchi nyingine zote duniani haukubaliki. Kwenye hotuba yake, Ruto pia amezungumzia haja ya kusaidia mataifa yanayoendelea kiuchumi kwa kuyasamehe madeni, kuyapatia mikopo nafuu na kuongeza uwekezaji katika miundombinu na sekta muhimu. Na milio ya risasi ilisikika hapo jana Alhamisi karibu na majengo ya ikulu kwenye mji mkuu wa Guinea Conakry, na jeshi lilichukua hatua ya kuweka vizuizi vya muda katikati ya mji huo na kuamuru watu kuondoka. Mwandishi mmoja wa habari aliyekuwa mita chache kutoka ikulu ya nchi hiyo ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba alisikia milio ya risasi na kuwaona watu wakitimua mbio kwa mshtuko. Ripoti pia zinasema wanajeshi waliojihami kwa silaha walionekana wakipiga doria kwenye mitaa ya mji mkuu Conakry. Chanzo kimoja cha kidiplomasia kilicho karibu na kiongozi wa Guinea kimesema wanajeshi 11 walioasi waliofyatulia risasi walinzi wa ikulu, lakini walizidiwa nguvu. Kimearifu kwamba watatu kati yao wameuawa na wanane wengine wametiwa nguvuni na kusisitiza kwamba hali imedhibitiwa.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake itaendelea kujadili mapendekezo ya kusitisha mashambulizi nchini Lebanon, wakati Marekani ikitoa tahadhari kwamba kutanuka kwa mzozo huo kutafanya iwe vigumu kwa raia wa kila upande kurejea kwenye makazi yao. Netanyahu aliye ziarani nchini Marekani kuhutubia mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa amesema wawakilishi wa Israel walikuwa na mikutano hapo jana kutathmini mapendekezo ya kusitisha mapigano yaliyotolewa na Washington na wataendelea tena na vikao hii leo Ijumaa. Serikali mjini Tel Aviv imesema mashambulizi hayo ni muhimu ili kulivunja nguvu kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran ambalo limekuwa likifyatua maroketi kuelekea Israel tangu kuzuka kwa vita vya Gaza. Na Japani imepata waziri mkuu mpya hii leo baada ya chama tawala cha Liberal Democratic LDP kumchagua waziri wa zamani wa ulinzi Shigeru Ishiba kuwa kiongozi wake kumrithi Fumio Kishida aliyetangaza mwezi Agasti kutowania tena nafasi hiyo. Ishiba mwenye umri wa miaka 67 amechaguliwa kwa kura 215 dhidi ya 194 na mwanasiasa anayeegemea sera za kizalendo Sanae Takaichi ambaye iwapo angechaguliwa angekuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa hilo. Akizungumza baada ya kutangazwa mshindi kwenye mkutano wa chama chake uliofanyika mjini Tokyo, Ishiba ameahidi kufanya kazi kwa ujasiri mkubwa na kuifanya Japani kuwa nchi salama kwa kila raia wake.
Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii. Serikali imesema itahakikisha huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zinaendelea kutolewa kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Wananchi wametakiwa kupuuza dhana potofu juu ya zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura linaloendelea kwenye baadhi ya wilaya za mkoa wa Dodoma. Wito umetolewa kwa vijana wa mkoa wa Njombe kuchangamkia fursa za mikopo nafuu ya kilimo inayotolewa na mfuko wa pembejeo wa Active. Rais Ruto atoa wito wa mageuzi Baraza la Usalama. Na kimataifa, umesikia majadiliano ya kusitisha mapigano Lebanon yanaendelea. Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Mimi ni Amina Abdul.